Ni kwamba raia wawili wenye asili ya Kitaliano wameshtakiwa katika mahakama ya Kilifi kwa kosa la kupokea shilingi milioni 32 kwa njia ya udanganyifu huko Watamu kwenye kaunti ya Kilifi. Daniele Lococo na Massimo Nativi walifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Kilifi Julius Mukut Nangea na kukanusha mashtaka hayo. Kwenye mashtaka ya kwanza ameshtakiwa kuwa kati ya Agosti 30 mwaka 2018 na Agosti 1 mwaka 2019 katika eneo la Watamu kwenye kaunti ya Kilifi, wakiwa na nia ya udanganyifu walipokea shilingi milioni 17.
Nani, karibuni tena. I particularly want the youth who can save us out of the To direct them to deposit their passports in court and further supply their contact persons who would be contacted in the event that they fail to attend court. The Defense Counsel, Mr. Olekina, contests these conditions, terming the requirement for contact persons as strange. Counsel submits that it is sufficient for the court to satisfy itself if the accused will appear in court if released. Moreover, the Defense Counsel points out that no evidence has been placed before the court showing that the accused persons are a flight risk, and counsel also hints that the court may not have territorial jurisdiction to entertain the charges, although this was not a substantive argument for the court's determination.
Kwingineko, washiriki katika tasnia